Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mengine semayo Watanzania wametakiwa kuitumia vyema fursa ya kikatiba kuchagua viongozi bora wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Hayo yameelezwa leo na balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wetu Chungarunza hapa katika jiji la Dar es Salaam.
Dr. Slaa, tuko katika mwaka 2020, tunauita ni mwaka wa uchaguzi. Wewe umewahi kuhudumu katika siasa kwa muda mrefu. Unalitazamaje joto la kisiasa kwa sasa kuelekea uchaguzi huu?
Kama ilivyo duniani kote, mwaka wa uchaguzi ni mwaka wenye changamoto mbalimbali, positive, negative, yani hasi, chanya, zote unazikuta, na ni kwa nchi kubwa hata nchi ndogo. Unachoona kinachoendelea Marekani hivi sasa hivi ni hivyo hivyo, kwa sababu na wao wanafanya uchaguzi mwisho wa mwaka pia. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba hizi ni changamoto za kawaida za mwaka wa uchaguzi. Kuna watu wanataka kuingia kwenye madaraka, kuna watu wanataka kuwatoa walioko madarakani.
Wewe umechaguliwa kwenda Sweden, umetumia namna gani nafasi hii kwa ajili ya kuitangaza Tanzania na hata kuinua kiuchumi?
Kwa kweli nilichaguliwa kwenda Sweden mwaka 2018 na hii ni fursa yangu ya kuja Tanzania ya pili na delegation kubwa ya kibiashara, na tulishaleta vile vile delegations mbili za kitalii, yakiwa ni makampuni. Safari ya kwanza nafikiri kwa makampuni karibu 13. Safari ya pili ndio hii ya leo. Tulitegemea kuwa na makampuni karibu 30 40, lakini kutokana na janga linaloendelea makampuni mengine hayaruhusiwi kwa sera zao, kwa hiyo yamepungua, lakini hata hayo yaliyopungua yatawakilishwa na agents wao walioko hapa ndani. Kwa hiyo hizo ni jitihada kubwa, kama katika miaka 18 mpaka leo ni miaka kama mitatu tumeleta delegation kubwa hizo, na kuna watu wako kwenye hatua mbalimbali za kufungua makampuni, kusajili makampuni, kuanzisha biashara zao. Kuna makampuni yanaanzisha viwanda vyao. Kwa hiyo tuko kwenye hatua mbalimbali.
Naam, alikuwa ni Chungarunza huyo akizungumza na balozi wetu kule nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa. Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amesema wananchi wanapaswa kuwafichua baadhi ya viongozi na wanasiasa wanaotoa taarifa za upotoshaji juu ya juhudi za serikali katika kuleta maendeleo. Hapa studio tumemwalika mkuu huyo wa wilaya ili kufahamu undani wa swala hili. Mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya, karibu sana kwenye studio zetu za TBC.
Nakushukuru sana, asante.
Kwa nini unaamua kuweka nguvu nyingi ya kuambia wananchi wao wanapambana na watu ambao wanatoa upotoshaji katika swala zima la maendeleo?
Ni kwa sababu kwa kipindi kirefu sasa ulianza utaratibu mpya ambapo baadhi ya wanasiasa na baadhi ya makundi walianza kujiwekeza kwanza, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, baada ya kuona wamefeli, hawajafanya mambo ambayo walipaswa kuyafanya angalau kwa kipindi kirefu, wakaona sasa waanze kuipotosha na kuigombanisha serikali na wananchi wake. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ambacho tumejitahidi kuwaeleza wananchi ni kuweka tofauti tu kati ya uhalisia na huu ubandia ambao unatengenezwa na wanasiasa hawa kipindi hiki, wanaposhindwa kueleza kwamba ni kwa kiasi gani mlitekeleza ahadi zenu. Maanake wananchi wanachozungumzia ni maji, shule, barabara, miundombinu, ushirika, kilimo, na hawakuwahi kuona matokeo yoyote. Maanake kipindi hiki kinafika, wanaanza kujenga, kutengeneza ajenda zao mahususi, ambazo ajenda zao wanaziita ajenda za wananchi. Kiuhalisia ni ajenda zitakazowabeba wao. Hata unapokumbuka mwaka 2015 walipokosa uhalali na kushindwa kwenda kuyaeleza yale ambayo walipaswa kuwatekelezea wananchi wao, wakaja na issue za katiba mpya na migogoro mingine. Sasa hivi wamekuja na mambo ya mengine ya sijui tume huru, ambayo kimsingi yale yanaenda kuwabeba wao, hiyo elite group, wakati wananchi wanataka wajue kuhusu yale ambayo uliwaahidi katika ngazi ya chini.
Hapo hapo Hai kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi. Sijui hili kama mkuu wa wilaya na kiongozi wa eneo lile umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inaisha?
Hai ni kweli kwamba kati ya wilaya mbili tatu ambazo zilikuwa zinaongoza katika nchi hii kwa migogoro ya ardhi.
Ndio.
Na Nilipofika, Mheshimiwa Rais aliponipa heshima ya kwenda kuwahudumia wale wananchi wa pale na ikiwemo kutatua kero zao, tuliita watu wote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tukaita ofisi ya mkurugenzi, TAKUKURU, tukaita vyombo vyote, polisi, na tukaita wananchi wote wenye malalamiko ya migogoro ya ardhi, zaidi ya wananchi 600 na migogoro yao, na tukatatua migogoro 420 na 21, na iliyobaki ilikuwa ni migogoro michache ya mahakamani na nini.
Ndio.
Kumbe wananchi walikuwa wanataka maelekezo, miongozo na sauti na kauli thabiti ya serikali, ambayo baada ya kuwaeleza tukatatua migogoro yote. Ile michache iliyobaki ilikuwa ya kisheria, ilikuwa ya kimahakama, tukawaelekeza na tukaiomba mahakama sasa nao waikimbize, ihakikishe wananchi wanapata haki zao kwa muda.
Wewe ni kiongozi kijana, una nguvu, machachari. Oktoba mwaka huu tuna uchaguzi, lakini vijana wengi sasa hivi hasa viongozi, kumekuwa na taharuki nyingi kutoka kwenu. Unaonaje siasa za vijana sasa hivi ukiwemo na wewe mwenyewe?
Siasa za vijana ndio hizi kama za kwetu hizi, ambazo kwa kusema ukweli, kama sisi hatutachagua kutumia huu ujana wetu vizuri, tunaweza tukawapotosha watu moja kwa moja au watu wakatuamini jumla.
Ndio.
Ni namna tutakavyoamua kutumia hizo nafasi tulizonazo. Ukiamua uwavuruge watu kwa ujumla, unawavuruga completely. Na sisi vijana wengi ndio tunaingia kwenye siasa hizo. Sasa tofauti, manake kwa muda mrefu sasa vijana wenzangu hawa, baadhi ya makundi, baadhi ya vyama, tumeamua kutumia siasa hizi na ujana wetu kupata huruma, baada ya kiuhalisia kuacha alama ambayo baada ya miaka na miaka itasema katika historia, haya, hii dhamana aliyopewa na Mheshimiwa Rais alitutendea 1 2 3, tuwe na hesabu ya kutoa baada ya kazi zote.
Tuwe na sababu kutoka. Shukrani sana Ole Sabaya, mkuu wa wilaya Hai. Shukuru sana kwa kufika hapa studio zetu za TBC1.
Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Shukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Ni mkuu wa wilaya huyo wa Hai Ole Sabaya akiwa akizungumza nami kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya upotoshaji ambao limekuwa likiteka vyombo vya habari hapa nchini. Tuendelee na taarifa ya habari mtazamaji. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameongoza wakazi wa jiji hilo kuaga mwili wa Salome Zakaria ambao umesafirishwa kuelekea nyumbani kwao Itigi mkoani Singida baada ya kupoteza maisha siku ya Jumapili akiwa anafanya kazi za ndani Mkaa Mishirima. Gambo akizungumza na wananchi hawa amesema serikali imeguswa na msiba huo na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mhusika. Mwandishi wetu Sechela Kongola ana taarifa zaidi.
Ndugu na jamaa wamekusanyika kuaga mwili wa Salome Zakaria.
Serikali naomba ishughulikie hili kitendo hiki kilichotendeka. Ndio ameniachia bonde kubwa sana, niko na vitoto viwili.
Serikali mkoani Arusha inatoa neno kwa familia hiyo.
Tayari kama serikali tumeshachukua hatua kwa sababu mtuhumiwa ameshakamatwa. Wanaye wenzetu wa jeshi la polisi na kamanda polisi wa mkoa yuko hapa, na taratibu nyingine zinakamilika. Wakati wowote kesho atapelekwa mahakamani. Lakini bado pia kama serikali tumeona tushirikiane na familia hii kupitia ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa. Tutatoa gari ambayo itaweza kusafirisha maiti kwenda Singida.
Msemaji wa familia Elizabeth Nicolaus ameshukuru kwa ushirikiano walioupata.
Pia tunawashukuru majirani wote ambao mmejumuika pamoja nasi kwa niaba ya familia kukaa nasi kuanzia mwanzo wa tukio mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana.
Tuelewane wananchi, tusianze upapishi sijui nini, tuiachie serikali itafanya nini? Itafanya mambo yake yenyewe.
Baadhi ya wananchi waliofika katika eneo hili wanazungumzia tukio hilo.
Mimi ni waombe wakina mama, acheni kufanya ukatili kama huu. Kama mnajua mwezi kukaa na binti za watu, waacheni.
Kwa kweli inasikitisha na inaumiza sana kwa kitendo ambacho kimetokea kwa ajili ya binti.
Lakini ni jambo ambalo naomba serikali ichukue mkondo wake kuadhibu na iwe fundisho.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.
Sechela Kongola kutoka Arusha, bila shaka itakuwa ni fundisho kwa wengine pia kama hatua zitakapochukuliwa.
Sana sana
Mtazamaji,
Upapishi sijui nini, tuiachie serikali itafanya nini? Itafanya mambo yake yenyewe.
Baadhi ya wananchi waliofika katika eneo hili wanazungumzia tukio hilo.
Mimi ni waombe wakina mama, acheni kufanya ukatili kama huu. Kama mnajua mwezi kukaa na binti za watu, waacheni.
Kwa kweli inasikitisha na inaumiza sana kwa kitendo ambacho kimetokea kwa ajili ya binti.
Lakini ni jambo ambalo naomba serikali ichukue mkondo wake kuadhibu na iwe fundisho.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.
Sechela Kongola kutoka Arusha, bila shaka itakuwa ni fundisho kwa wengine pia kama hatua zitakapochukuliwa.
sana sana.
Mtazamaji.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.